Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze, huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani? Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli? Au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 06 24 06 54 10. Sasa tuangalie Operation Desert Storm Phase 2. Operation ambayo ilimwondoa madarakani Saddam Hussein. Saddam Hussein alinyongwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi katika jeshi katika wilaya ya Kadhimia kaskazini mwa Baghdadi. Maafisa ambao walishuhudia kuuawa kwa Saddam Hussein ambaye alikuwa na umri wa miaka 69 mapema alfajiri, walisema Saddam aliendelea kuwa mkaidi mpaka mwisho wake, akipambana na adui zake wa Irani na Marekani na kuwasifu wapiganaji ambao wameipeleka Iraki katika ukingo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Alinyongwa siku ya tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2006 majira ya saa 8 usiku kwa saa za Iraki. Kwa mujibu wa duru za ndani, siku anayonyongwa Saddam Hussein hakuchagua chochote ila aliomba kunywa maji ya moto. Taarifa zinasema masaa 24 kabla hajanyongwa, Saddam hakulala kabisa. Mlinzi wa gereza alikuwa anachungulia mara kwa mara na kumwona Saddam akisoma Quran. Siku aliyonyongwa alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi usoni wakati wa kunyongwa, na badala yake akawaomba wauaji wake wamvalishe kitambaa hicho shingoni ili kamba isimchubue wakati akinyongwa. Na baada ya kuvishwa kitanzi alidhihakiwa sana akiambiwa, nenda kuzimu shetani wewe. Saddam Hussein alinyongwa huku akiwa kavaa suti nyeusi na tai, akiwa akachana vizuri nywele zake. Saddam Hussein aliaga dunia ndani ya dakika moja tu. Kitanzi kiliachwa dakika 12 nzima ndipo wakakitoa. Baada ya kutolewa kwenye kitanzi, maiti yake ilifunikwa na shuka jeupe na kisha kupakiwa katika helikopta ya kijeshi hadi alikozaliwa kwenye mji wa Tikriti. Saddam alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 1937 katika kijiji cha Tikriti katikati ya Iraki, na aliingia madarakani tarehe 16 mwezi Julai mwaka 1979 na kulitawala taifa hilo kwa mkono wa chuma hadi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2003 alipoondolewa kwa nguvu na majeshi ya Marekani kupitia operation iliyoitwa Operation Desert Storm Phase 2. Kuuawa au kunyongwa kwa Saddam Hussein ilikuja kufuatia hukumu iliyotolewa na mahakama maalum iliyomtia hatiani kwa mauaji ya wanakijiji Waarabu wa madhehebu ya Shia wapatao 150 na baada ya kushindwa kwa jaribio la kumuua la mwaka 1982. Pia alikabiliwa na mashtaka mengine ya mauaji ya kimbari dhidi ya Wakurdi 180, wengi wao wakiwa raia wa Iraki mwishoni mwa miaka ya mwaka 1980. Kiongozi huyo aliyetawala Iraki Kama rais wa tano wa nchi hiyo, alionekana amebeba kitabu kitakatifu cha Quran huku akisema kwa sauti kuu kuwa hakuna Mungu mwingine bali Allah na Muhammadi mtume wake. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Siku ya kutekelezwa kwa hukumu ya kifo chake alinyongwa katika kasri ya Wizara ya Sheria. Mwezi Oktoba mwaka 1959, Saddam Hussein alihusika katika jaribio lililoshindikana la kumuua mtawala wa Iraki kipindi hicho aliyeitwa Abdul Karim Qasim na kukimbilia uhamishoni katika nchi ya Misri alikoishi kwa miaka 4. Saddam alirejea Baghdadi mwezi wa pili mwaka 1963 na kujiunga na chama cha Baath kilichoingia madarakani katika mapinduzi ya kijeshi na kuondolewa madarakani miezi 9 baadaye, na kisha viongozi wa chama hicho kutupwa gerezani. Hata hivyo, alichaguliwa kuwa makamu katibu mkuu wa chama hicho akiwa gerezani, huku wenzake wakiendeleza harakati za mapinduzi ambayo yalifanikiwa miaka 5 baadaye. Akiwa mwanachama na kiongozi wa chama cha Baath Arab Social Party kilichofuata sera za ujamaa wa Kiarabu na uchumi ulioendelea, Saddam alichukua jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba anastawisha maisha ya wananchi wake, huku akikazana kuleta mapinduzi ya kiuchumi miongoni mwa mataifa yaliyoko kwenye jumuiya ya Kiarabu. Saddam ambaye ameacha wajane watatu, Sajida Tafta, Nidal Hamdan na Samira, alikuwa miongoni mwa viongozi wa mstari wa mbele katika mapinduzi yaliyoiweka chama chake madarakani mwezi Julai mwaka 1968 baada ya kumwondoa madarakani Abdul Muhammad Arifu na kukiwezesha kutawala Iraki kwa kipindi kirefu. Akiwa makamu wa rais chini ya uongozi wa mpwa wake Jenerali Ahmed Hassan al-Bakri, Saddam aliongoza na kuendeleza chokochoko baina ya utawala na viongozi wa kijeshi katika utawala huo na kuimarisha wapambe wake katika safu ya uongozi na usalama baada ya kada wa utawala kwa lengo la kudhoofisha uongozi wa kijeshi. Wakati rais wa nne wa Iraki Jenerali Hassan al-Bakri akijihusisha na kazi ya kutaifisha makampuni makubwa ya uchimbaji mafuta ya Iraqi Petroleum Company na kuyalipa makampuni mengine ya kigeni na kuyaondoa nchini, Saddam Hussein alikuwa amejikita katika kufanya kazi ya kuhakikisha kuwa anaendelea kujijenga katika uongozi wa Iraki. Utawala wa Baath ulikabiliwa na upinzani kutoka kwa Wakurdi ambao waliendeleza chokochoko dhidi ya utawala wa Baghdadi na kupelekea kusainiwa kwa mkataba wa mpaka baina ya Iraki na kiongozi wa kidini wa Irani Shah, ambako ni mwezi Machi mwaka 1975, ingawaje Shah huyo aligeuka na kuendelea kuwapa misaada Wakurdi hao. Kiongozi wa Irani Jenerali Hassan al-Bakri alilazimika kustafu kwa kilichoelezwa kuwa na umri mkubwa mwezi Julai mwaka 1979, na Saddam ambaye alikuwa Muislamu wa madhehebu ya Sunni alichukua uongozi wa taifa hilo, ingawaje wadadisi wa mambo ya kisiasa wanadai kuwa jenerali huyo alilazimika kustafu kufuatia Saddam kujiimarisha na kuchukua uongozi usio rasmi wa taifa. Ghasia zilizoendelezwa na Wakurdi katika mpaka wa Irani na Iraki ilipelekea kuanza kwa vita vilivyodumu kwa miaka 8 kati ya Irani na Iraki. Mwezi Septemba mwaka 1980, Iraki ambayo imetokea kuwa mahasimu wakubwa wa Marekani katika vita hiyo ilikuwa ikisaidiwa na taifa hilo kubwa duniani dhidi ya Irani katika vita vilivyogharimu maisha ya watu wapatao milioni 1. Alipigana vita hivi kwa lengo la kuondoa tishio la kikabila na kidini lililokuwa likikabili Utawala wake kutoka kwa makundi yaliyokuwa yakitaka kujitawala au kupewa uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe ndani ya mipaka ya kikabila na kidini nchini Iraki. Wakati wa vita hivyo, Saddam alijulikana kama shujaa pekee wa Kisuni aliyesimama kidete dhidi ya mahasimu wa Marekani na Israel katika jumuiya ya Kiarabu, na hii ilimjengea heshima mbele ya mataifa hayo ambayo yalikuja kumgeuka baadaye kufuatia kusainiwa kwa mkataba wa amani mwezi Agasti mwaka 1988 kati yake na Irani. Katika vita hivyo, kiongozi huyo wa Iraki alijivunia nguvu za maskari wake 190,000, vifaru 4500, magari ya kivita 4000 na ndege za kivita 500 na helikopta 400 dhidi ya Irani ambayo ilikuwa na nguvu za wanajeshi 305,000, wanamgambo 500,000, vifaru 1000, ndege za kivita 65 na helikopta 720. Ingawaje chaguzi kadhaa za uraisi zimeendeshwa kipindi cha utawala wake, Saddam aliwachukulia hatua kali na za mateso watu wote walioonyesha kuupinga utawala wake, waliokataa kupiga kura au waliopiga kura ya kumpinga. Urafiki wa Iraki na Marekani uliingia nyongo pale alipojaribu kutikisa nguvu za taifa hilo kwa kuivamia nchi ya Kuwaiti mwezi Agasti mwaka 1990 na kupelekea Marekani kuendesha vita vilivyojulikana kama Operation Desert Storm dhidi ya uvamizi huo. Katika kuonesha ulimwengu kuwa ana nguvu katika nchi yake, Saddam aliitisha uchaguzi nchini humo na kuibuka kidedea kwa kupata zaidi ya asilimia 99 za kura zote, na Oktoba mwaka 2002 akajinyakulia asilimia 100 za kura katika uchaguzi mwingine wa uraisi nchini Iraki. Baada ya kujijengea uadui na Marekani na mshirika wake Israel, Marekani aliendeleza chokochoko dhidi ya utawala wa Iraki ikidai kuwa nchi hiyo ina akiba kubwa za kemikali na silaha za nyuklia, na hivyo kuihusisha na kundi la magaidi la Al-Qaida la Osama bin Laden. Madai hayo hata hivyo yalikanushwa vikali na Saddam mwezi Februari mwaka 2003, lakini ilipofika tarehe 20 mwezi Machi mwaka 2003, muungano wa mataifa kadhaa ukiongozwa na Marekani uliivamia Iraki kinyume na azimio la Umoja wa Mataifa UNO lililokataa kuchukuliwa kwa hatua hiyo. April 9 mwaka 2003, majeshi ya Marekani yalifika katika jiji la Baghdadi na kuwaua watoto wa Saddam, Uday na Qusay Hussein baada ya kushambulia makazi yao kwenye mji wa Mosul Julai 22. Mtawala huyo alikwenda mafichoni kuepuka kukamatwa na majeshi ya Marekani na washirika wake, lakini juhudi za kukwepa mkono wa majeshi hayo hazikuzaa matunda, kwani ilipofika tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 2003 alitiwa mbaroni na kukamatwa kwake kukatangazwa rasmi. Tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2005, Saddam alifikishwa mbele ya mahakama maalum kusikiliza mashtaka ya mauaji ya mwaka 1982 dhidi ya Washia katika mji wa Dujal baada ya jaribio lao la kumpindua kushindikana. Na Agosti 21 mwaka 2006 mahakama ikaanza kusikiliza mashtaka mengine ya mauaji ya maelfu ya Wakurdi mwaka 1988. Majaji wa mahakama hiyo waliteuliwa na baraza lililotawala Iraki kwa kushauriana na baraza la sheria na kupewa kazi kwa miaka 5 likiongozwa na Jaji Rizga Mohamed Amin ikisaidiwa na Raufu Rashid Rahman na wengine. Mahakama hiyo ilimkuta Saddam na hatia ya makosa dhidi ya ubinadamu tarehe 5 mwezi Septemba mwaka 2006. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana.
Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.